Hello, kuna platform moja hivi inazungumziwa sana inaitwa LBL. Asante kwa kufuatia chaneli hii yetu ambayo kila muda huwa linatoa mafunzo yoyote ya blockchain technology pamoja na cryptocurrency. Sasa title yangu inasema usiwekeze pesa zako kwenye platform hii ya LBL, ni matapeli. Karibu kwenye Nuhu Online TV, chaneli inayokuletea elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, biashara na fursa za uwekezaji. Leo tunazungumzia mada muhimu sana, LBL Tanzania. Hii ni kampuni inayojitangaza kama fursa ya uwekezaji, lakini ukweli ni kwamba kuna malalamiko mengi yanayosema kuwa hii ni kampuni ya utapeli wa mtandaoni. Na kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe kwenye channel hii, bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video mpya, na pia like, comment na share ili ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. LBL Tanzania inajitangaza kama kampuni inayotoa fursa za ajira na uwekezaji kwa Watanzania. Wanaeleza kuwa mtu anaweza kujiunga kwa kulipia kiasi fulani cha pesa na baada ya muda mfupi atapata faida kubwa. Lakini kuna kitu cha msingi hapa, hakuna uthibitisho wa kisheria unaoonyesha kuwa hii ni biashara halali. Hakuna tovuti rasmi, hakuna ofisi inayojulikana wazi, na pia hakuna bidhaa halisi zinazouzwa. Kimsingi mfumo wao unategemea watu wapya kujiunga na kulipa ada ili walioko juu wapate pesa. Madai ya utapeli. Watu wengi wanaolalamika kuhusu LBL Tanzania wanasema wamepoteza pesa zao baada ya kuwekeza kwenye mfumo huu. Baadhi ya dalili kuu zinazothibitisha kuwa LBL Tanzania ni utapeli ni hizi hapa. Mfumo wa pyramid scheme. Huu ni mfumo wa ulaghai ambapo unalipa pesa ili uingie na faida yako inategemea kuleta watu wapya. Wanachokifanya LBL ni kulazimisha watu wawaalike wengine ili waweze kupata faida. Hakuna bidhaa halisi au huduma inayouzwa. Kampuni halali inapaswa kuuza bidhaa, sawa, au huduma inayoshikika. Hapa hakuna bidhaa yoyote, bali ni kupokezana pesa kutoka kwa washiriki wapya hadi wa zamani. Watu wengi wamelalamika. Kuna ushuhuda wa watu waliopoteza pesa kwa kujiunga na LBL. Ukisoma mitandao kama Jamii Forum, Facebook na Twitter, utaona watu wengi wakiongelea jinsi walivyopoteza pesa zao. Hakuna usajili rasmi. Kampuni halali inapaswa kuwa imesajiliwa na mamlaka husika kama BRELA na TRA. LBL haionekani kuwa na usajili wa aina yoyote, jambo ambalo linaongeza mashaka juu ya uhalali wake. Ushuhuda wa watu walioathirika. Watu wengi wameshatoa malalamiko kuhusu LBL Tanzania. Kwa mfano, Juma kutoka Dar es Salaam anasema aliweka shilingi 100,000 kwa ahadi kwamba angepata shilingi 500,000 baada ya wiki mbili. Alipojaribu kutoa pesa aliambiwa alete watu wengine ili aweze kupata pesa zake. Mwisho wa siku alipoteza kila kitu. Amina kutoka Mwanza huyu aliambiwa awekeze shilingi 200,000 na angepata mara tatu ndani ya mwezi mmoja. Alipojaribu kutoa pesa, mfumo uliendelea kuchelewesha malipo yake hadi alipogundua kuwa hakuna faida yoyote. Hii ni mifano michache tu kati ya mamia ya watu waliopoteza pesa zao kwenye kuamini LBL Tanzania. Jinsi ya kujiepusha na matapeli wa mtandaoni. Kama unataka kuwekeza pesa zako, unapaswa kuwa makini na kujiepusha na kampuni zinazotumia ujanja wa aina hii. Hapa kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kuwekeza pesa zako. Pamoja tunaendelea. Cha muhimu sasa kusubscribe, kulike na kucomment. Fanya utafiti. Kabla ya kuwekeza kwenye kampuni yoyote, hakikisha unaelewa jinsi inavyofanya kazi. Tafuta maoni ya watu waliowahi kujiunga kwenye platform zozote ambazo zimepita hapa nchini Tanzania pamoja na Marekani. Angalia usajili wa kampuni. Kampuni halali inapaswa kuwa imesajiliwa na BRELA na kuwa na namba ya TIN kutoka TRA. Hata hivyo, inaweza ikasajiliwa ila ikatumia jina la utapeli. Epuka ahadi za faida kubwa kwa muda mfupi. Biashara yoyote halali huchukua muda kupata faida. Kampuni inayokuahidi utajiri wa haraka mara nyingi ni ya kitapeli. Usiwe na haraka ya kulipa. Matapeli hutumia mbinu za kukufanya ufanye maamuzi ya haraka ili usipate muda wa kufikiria au kufanya utafiti. Nachokushauri, soma sheria za uwekezaji. Elimu ya kifedha ni muhimu. Fahamu jinsi uwekezaji unavyofanya kazi ili usije ukaingia kwenye mitego ya matapeli.
LBL Tanzania ni hatari kwa pesa zako, usidanganyike, usikubali kupoteza pesa zako kwa ahadi za uongo za faida kubwa kwa muda mfupi. Kama umewahi kusikia kuhusu kampuni hii au una maoni yoyote, tafadhali acha comment hapa chini, na kama bado hujasubscribe kwenye Nuhu Online TV fanya hivyo sasa. Pia bonyeza like, comment na share video hii ili watu wengi zaidi waepuke kutapeliwa. Asante kwa kutazama na tukutane kwenye video inayofuata. Kwa heri.